Nilichokisema Salome, ipo timu ya watu watano inatolewa inaondoka na alfajiri kesho kwa ndege.
Kwenda Mwanza.
Wanakwenda Mwanza. Dhamira na nia yao kwenda kuongezea nguvu Pamba ya Mwanza. Sasa niwaambie kwa namna ambavyo Simba tulivyojipanga, watano wadogo Yanga wote ikiwezekana tuwakute Mwanza.
Mnapeleka nguvu kwa namna gani?
Wanapeleka wao nguvu kwa Pamba ya Mwanza. Na mimi ninachosema watajua.
Nguvu ndani ya uwanja ama nje ya uwanja, Kisugu?
Nafikiri mmeeleweka, ndani wanaingia 11 tu. Dakika 90 tu wachezaji 11 watakuwa ndani ya uwanja. Lakini zaidi ya wiki moja maandalizi ya mpira yanafanyika nje ya uwanja.
Ya uwanja.
Waliopeleka watano ni wadogo, wangeenda Dar es Salaam Young Africans wote. Ikiwezekana swaiba wangu, kaka yangu, rafiki yangu wa karibu, tajiri yangu Alex Ngai naye angeenda.
Kwa Kisugu unamaanisha kwamba Young Africans wanataka kuwazuia kwa namna yoyote.
Dhamira yao ndio iko hivyo. Na nia yao ndio iko hivyo. Na haijawahi kutokea duniani ukaenda kwenye football kwenye pichi Simba na Yanga kuombeana mazuri.
Mazuri.
Na kila mwana Simba anaujua ugumu namna ambavyo Simba alivyocheza katika ligi mwaka huu. Niwaambie watu watano wanaokwenda Mwanza wawe makini, Simba tuko makini zaidi kuona namna ambavyo tunapata matokeo.
Hizi Kisugu na sandani.
Yes. Niwahi kusema kuna goalkeeper atatoa assist, ametoa.
Kisha umeingia kwenye system.
Sema swala la uwanja lile.
Kabadilishwa. Na wako watano wanakwenda. Wanakwenda watu watano. Serious.
Kisugu, pengine kwa nini haya matukio safari hii yanatokea mengi sana kwenye hizi mechi kubwa? Young Africans pia tuliona baadhi ya matukio ambayo ni ya nje ya uwanja, wengine kugoma kuingia ndani ya vyumba, na lingine hili ambalo unazungumza linakwenda kufanyika. Kwa nini haya yanafanyika siku hizi na yamekuwa ni mengi sana?
Nyakati na kutaka ubingwa wa kulazimisha ndio yanafanyika haya. Niliwahi kuyazungumza mara nyingi. Watu wanasema Mzaramo yule ananongwa, anachokizungumza nakijua. Mimi ndo mwanadamu wa kwanza kukataa ubingwa wa Dar es Salaam Young Africans mwaka jana. Na moja katika watu walionilani, kuna online moja si ipo hivi inaitwa Mavara.
Inaitwa Alikulaumu kwa nini?
Mavara aliniambia, Kisugu, mbona unawasema Yanga? Na wasema kwa sababu ubingwa wao ulikuwa wa kudhulumu na ushahidi nikatoa.
Kwa Mavala anaumia. Mavala anaumia kwa sema Yanga.
Mavala alikuwa anaumia.
Inawezekana kwa sababu binadamu huwezi kuwa mwandishi wa michezo bila kupenda timu. Nilisema na ushahidi nilitoa kwamba ubingwa wao hata mwaka jana ulikuwa na madoa. Leo hii wao wanalalamika, wanasema wamenyimwa penalty. Ndio.
Ndio.
Leo rejeeni, kuna mechi ilichezwa mwaka 2020. Azam alifunga magoli matatu, matatu clear goli. Yaani sasa yote aliyakataa.
Ya Azam FC.
Yes.
Offside kama zote.
Penalty, penalty, penalty moja alikataa hii sasa.
Mtenda katendwa.
Leo wanalalamika kwa nini haikuwa penalty?
Lakini
Haikuwa penalty, majibu anayo Ali Shabani Kamwe, rafiki wa Mavara.
si ilikuwa penalty. Ukuiona, hebu tuzungumze hapa. Wewe ulitazama mchezo. Ilikuwa penalty au sio penalty?
Yes. Moja katika michezo ambayo mimi nilitumia muda wangu mrefu kuifuatilia jana. Na moja ya sababu, niseme tu kweli, nisiwe mnafiki. Mimi siku zote nikimsikia timu inacheza ndani kuna Faisal Salum Feitoto lazima niangalie. Yaani mimi niko tayari kuacha mechi ambayo Cristiano Ronaldo anacheza. Niko tayari kuacha mechi ambayo Messi anacheza. Niko tayari ambayo kuacha mechi Xavi anacheza. Nikimsikia anacheza mechi ndani ya Faisal Salum lazima ni kesho kwenda kumwangalia. Talent.
Kisugu, Faisal ndo kafika daraja hilo.
Unajua kinaumana, unajua kinaumana.
Mimi kwangu Faisal ni daraja la juu sana. Na kuna muda naamkaga alfajiri namwambia Mwenyezi Mungu, nini unamfanyia Faisal, muondoe kwenye nchi, japokuwa Azam akisikia maneno yatawauma. Lakini leo mnasema ile penalty sio penalty. Mwenye mamlaka.
Sio ni penalty.
Ni penalty, wewe unasemaje Kisugu?
Wewe tena unasemaje?
Mimi nasemaje?
Eh.
Mimi Ali Kamwe kanisaidia na majibu. Yaani mimi siwezi kuwa na majibu zaidi ya Ali Shabani Kamwe. Ninyi waandishi mlimuoji. Alikuteni place nyinyi. Na akaenda kuwafundisha mpaka kamati ya masaa 72 akasema wenye mamlaka ya kusema goli au sio goli, offside sio offside, penalty sio penalty ni nani? Ni mwamuzi, kwa sababu yeye ndo amepewa mamlaka kwa mujibu wa sheria namba 5 katika sheria 17 za mpira wa miguu.
Kwa miguu.
Lakini
Mwamuzi amesemaje?
Sio penalty.
kasema sio penalty. Lakini
Ally Kamwe anasemaje na wewe unasemaje?
Kama anasema sababu kama hatukumkuta jana.
Nimesema hivi, wanadamu katika dunia ndio viumbe wa mwisho kuumbwa duniani, sema kokote. Mwanadamu ndio kiumbe wa mwisho kuumbwa na Mwenyezi Mungu, sio?
Kuumbwa.
Lakini angalia cha ajabu, Mungu wakati anaumba wanadamu alikuwa anajua kuna maswali yatakuja kuulizwa. Mungu aliajibu kabla mwanadamu bado hajaja kwenye nini? Kwenye dunia. Kabla penalti ya jana mwamuzi kuikataa, Ali Kamwe alikuwa ameshaijibia.
Alijibu wapi?
Kwa jana mwamuzi alikataa penalty.
Kwa mujibu wa sheria 17 za mpira wa miguu
Kwa maana
Ilikuwa penalty.
haikuwa penalty, na ndio maana akusema kwa penalty.
Kisugu, si umesema mwamuzi aliikataa penalty?
Kwani tendo la kukataa ni nini unavyofahamu wewe?
Aliona yeye sio penalty.
Ni
Sio penalty, na ndio maana akasema hii sio penalty, akakataa. Ndio tafsiri halisi ya kukataa.
Maana yake ilikuwa penalty akaikataa.
No.
kitu ambacho ni chenyewe then unapindisha.
Ni chenyewe hapo
No.
Huko ndo kukataa.
No. Ukisoma sheria namba 11, ukisoma kanuni zake, no penalty.
Kwa mujibu wa
Ukiachia sheria 11, mwenye mamlaka kusema hii penalty sio penalty ni nani?
mwamuzi sio penalty.
Kasemaje?
sio penalty.
Kisugu, lakini una uhuru wa kucomment pia. Wewe kama mdau wa soka umeionaje?
Sio penalty. Moja katika waamuzi bora. Katika waamuzi bora nchi hii. Yule bwana anaitwa Mnyenyepe Mnyenani? Yule jamaa yuko hivi.
Kanyo.
Kanyoka yule.
Kanyoka.
Kuna muda lazima tuwapongeze kamati ya waamuzi kwa uzito wa mchezo wa jana, kwa namna ambavyo walivyouangalia, wamekwenda kuteua package ya waamuzi waliokuwa bora katika mchezo wa jana.
Wanafanya vizuri.
Wamekwenda kutafsiri sheria 17 sahihi
Sahihi.
kabisa. Anaitwa nani jamani yule jina lake? Hebu nitafuteni tena namba za simu nimpe pongezi kabisa.
Jina gumu.
Atakumwokotesha ni?
Kuna muda mwingine nilihisi kwa nini mwalimu mwamuzi huyu asingepewa mechi ya Simba na Yanga kwenda kuiamua. Kwa ubora wa mwamuzi yule na namna ambavyo anavyojua kutafsiri sheria, yule angekwenda kuichezesha Zanzibar, lile goli la Selemani Mwalimu angetuita kati, kwa sababu anajua sheria kutafsiri.
Ile lingekuwa goli.
Goli la Selemani Mwalimu angewaita.
Kwa hiyo ana viwango vya FIFA. Hata World Cup anachezesha.
Yes. Na ndio maana mimi nahoji kwa nini yule asipewe beji ya FIFA.
Wanachelewa kumpa.
Yule mwamuzi wewe.
Kisugu unaongea kwa
Wewe unalalamika umekataliwa penalty, unalalamika mwamuzi. 19 minutes. Shuti moja, tena shuti la kitoto.
Shoot on target moja.
Acheni, oneni aibu nyinyi.
La Pacome wala nani?
Pacome alikufika golini limembabatiza mtu. Mimi nikajani kwa manga. Wewe unafika mahala mtu mgonjwa unakwenda kumchezesha, wewe si umekwama.
Kwa Pacome, lakini tuliona alileta mabadiliko kidogo kile kipindi
Na ugonjwa wake, si ndio?
Lakini tuliyaona mabadiliko Kisugu.
tuliona boli lilibadilika.
Mzee jana naona linamtiririka jasho kama anapanda mlima Kilimanjaro.
Hebu tuzungumzie sasa Kisugu, performance ya Young Africans, namna ambavyo wewe hapo jana uliitazama pamoja na performance ya Azam FC.
Salome, niseme kitu kimoja. Nisimame katika ukweli kabisa. Kwa dhati kutoka ndani ya moyo wangu. Kuna masiara na kuna ukweli. Yanga inaporomoka siku hadi siku.
Young Africans
Yanga inaporomoka.
Yanga inaporomoka siku hadi siku.
Tuje kwenye
Na niliwahi kuzungumza mimi, baadhi ya wanasimba wengine wakanilaumu kwa nini unawashtua. Yanga walifeli kwenye usajili.
wa dirisha dogo.
Dirisha dogo. Yanga wakaja kufeli kwenye walimu. Serious.
Huyu mwalimu
Pedro Gonçalves.
Ukimwona mwalimu hana plan B kwenye football, huyo sio mwalimu.
walifeli kwa Pedro kubadilisha mara kwa mara.
Kwa hiyo unapokwenda kubadilisha mara kwa mara, je, unawaleta walimu wa aina gani kwenda kucoach timu yako?
Kwa shida ya kwanza usajili.
Leo hii rudieni, na hili nazungumza kutoka moyoni, na laiti viongozi wa Yanga kama wanaamua kuyasema, hata hizi mechi walizoshinda walitumia nguvu kubwa kama viongozi kulikoni kwenye pitch. Leo fikirieni, mimi ndo mtu wa kwanza nilisema goalkeeping anakwenda kutoa assist. Nilijua kinachoendelea, goalkeeper kutoa assist.
Alitoa.
Lakini turudi katika uhali halisi, performance ya ile mechi kati ya Prison na Yanga. Turudini katika performance halisi. Turudini katika performance halisi ya Yanga na Namungo. Turudini kwenye performance halisi ya Simba na Yanga walivyocheza katika uwanja. Utaiona siku hadi siku Dar es Salaam Young Africans inaporomoka. Na laiti watani nawaambia, haki ya Mungu na somo nilikopo nayo. Wakiendelea kulalamika waamuzi hawataki kurudi kwenye uasilia, Yanga nafasi ya tatu mwaka huu hapati.
Young Africans
Nafasi ya tatu.
mwaka huu, msimu ujao mwaka huu.
Hapati. Mwaka huu wekeni klipu, hapati.
kwamba agombee nafasi ya 4 huko.
Kwa aina ya wachezaji aliyokuwa nao, kwa aina ya mwalimu aliyekuwa nao, hawezi. Salome, leo tuzungumzeni ukweli, Mavala tuseme ukweli, tumuogope Mwenyezi Mungu pamoja na Rama. Pacome anakuwa yuko vizuri, yuko sawa sawa.
Ndio.
Yule nani Smart Boy anamuita yule Okelo anaanza.
Okelo, Alan Okello.
Allan Okello.
Anaanza Okelo. Pacome ndio yuko sawa sawa. Okelo anaanza. Pacome yuko sawa sawa. Depo anaanza.
Wanaanzishwa pamoja.
Depo lakini si yuko mbele kule.
Siakataa na nisikilizeni vizuri.
Hoja yako
Pacome yuko vizuri. Hoja yangu kuonyesha namna ambavyo Yanga ameferi kwenye usajili.
Kwa
Usajili wa mwaka jana Yanga dirisha kubwa kabaki mmoja tu, Mohamed Hussein Tshabalala. Nani mwingine?
Lasini yupo bado.
Ndio kwanza unanitajia wewe mimi, ndio yupo.
Yaani umjui.
Ndio alibaki pia
Wamebaki wawili.
Kwa hiyo watani wasipojaribu kuangalia wapi wamekosea.
walibaki wawili.
Mimi naamini ligi ya mwaka huu na hakuna namna, kwa sababu mimi nasema najua hakuna usajili tena.
Ukisema mwaka huu
Na
Lakini wewe nenda kaangalia performance ya Azam, clears. Unaona kabisa timu ina mwalimu aliyekuwa bora, ina wachezaji waliokuwa bora, ni timu ambayo inasukwa na kutengenezwa. Leo nenda kaangalie Ibenge katika namna ambavyo anavyocoach ile timu. Azam wana vitu vyote, physical fitness wako vizuri. Mentality kwenye akili unaona kabisa wachezaji wako sawa sawa. Jana 1v1, nani alikuwa anawini mpira?
Azam.
Azam. Nenda kaangalie kwenye technical. Leo naongea mpaka Kiingereza, Azam hao.
Leo unaongea kiufundi Kisugu.
Sawa, utaona namna ambavyo Azam walipo leo. Mwalimu Ibenge first half anaanza bila ya striker, natural strikers. Kwa sababu leo unapokwenda kumzungumzia Sereri, sio natural striker. Ndio kamchezesha kama namba ngapi? Namba 9.
Zidane,
Zidane Sereri. Maana yake nini? Aliona Yanga timu kubwa, tuache wacheze, tuwadoe, wataanza na Mwamnyeto, wataanza na nani? Mohamed Ibrahim Baka.
Ibrahim Baka, somo
Tutawa place. Tutafanyaje? Tutawa place. Na ndio maana jana
Kwa Mwamnyeto hapo Kisugu.
walikuwa wanamuona Mwamnyeto yule kila akishika mpira, jukumu la kwanza ambalo walikuwa wamelitoa Mwalimu Ibenge kuhakikisha unakwenda kumplace.
Ndio.
Si umeelewa vizuri? Sasa nenda kaangalia kwenye midfield. Ameweka holding midfield natural wawili. Chini akamweka Kamiko, akamweka na Himid Mao. Juu ya Himid Mao akamweka Faisal Salum. Anafanya kazi mbili. Ana holding na anakwenda kufanyaje?
Kisugu leo unapiga kama Nazareti Upete.
kutana na uchambuzi Kisugu.
Kwa hiyo mimi nazungumza football hapa.
Wakupe kipindi Kisugu.
Mimi nazungumzia nini?
Vitu vipo.
Football.
Kama Upete hapo sasa.
Kazi ambayo alikuwa anafanya Faisal Salum chini pale katikati, yeye akisaidia mashambulizi, lakini chini yake kabisa mwangalie namna ambavyo Iddi Nado alivyokuja na kufanyaje, anaua katikati. Tukipata utapiga pasi ya kwanza ya pili, tutatoa kwa Sereri kwa sababu ana speed, au utatoa kwa Nado kwa sababu anafanyaje? Ana speed. Kwa hiyo technical mwalimu wa Yanga alizidiwa.
Kisugu huyo sasa.
Mwalimu wa Yanga amefeli.
Alifeli jana kwenye mechi.
Kisugu kwenye uchambuzi hapo umeondoka kama nani?
Na hii mnanufaika sasa nyie Simba kwa umesema Young Africans wanaporomoka.
Siku zote adui yako, jirani yako, alafu mmegombana kila kisamvu au kila nyama unafurahi.
Mnanufaika nyie. Alizungumza jana Alex Ngai akasema kwamba ili uwe bingwa lazima uifunge Young Africans, na anasema kwamba wote mmeshindwa kuifunga Young Africans, hivyo kuwa mabingwa nyie ni kazi ngumu sana kwenu.
Moja katika watu ambao mimi nawaheshimu sana Alex Ngai. Rafiki yangu vibaya mno. Na naokota kwa Alex Ngai. Mimi wala sio mnafiki. Na hata hivi sikukula. Na hata hivi lazima nikitoka zangu hapa nimtafute afanye mipango watoto wakaende Njokoe.
Arekebishe mambo.
Lakini nimwambie Alex Ngai, kuanzia lini amekuwa VAR?
Kuanzia lini?
Amekuwa VAR.
Kivipi?
Amekuwa VAR.
Si anaona mmeshindwa.
Jana nimemsikia analalamika. Jana amesikia analalamika, ndio msemo unasema mtenda akitendewa anahisi amefanyaje?
Anaumia.
Analalamika, kuna watu sio wanatumwa kutuharibia sio nini. Alex Ngai, dawa ya moto ni moto.
Kaumia.
Alex, nyinyi ndio mmekuwa mmesimama mkasema mwamuzi Zanzibar yuko sawa kulikataa goli la Mwalimu. Nyinyi na nyinyi ndio mkaenda mkaizungumzia maneno mabaya kamati ya masaa 72 waliokuja kusema goli la Simba lilikuwa clear goli. Nyinyi leo mwamuzi anakwenda kutekeleza majukumu yake. Imekuwaje bro? This is football. Kuweni na uvumilivu. Hii ligi ni marathon. Mechi ya Azam mmetoka Suluhu, nendeni mkajipange. Na kuna mechi katika hizi tatu moja anakufa.
Mechi ya nani na nani? Kisugu tuweke vizuri ahadi nyingine hii.
Mechi ipi hapo?
Tuweke vizuri.
Mechi ipi?
Ana mechi tatu mbele sasa hivi. Ana mechi dhidi ya TRA. Si ndio?
Ipo dhidi ya TRA.
Ambayo ndio inayofuata hii.
Ndio inafuata. Alafu ana mechi na nani wale Dodoma nafikiri na Mtibwa. Ndio eh? Ya bebeni yako na mechi Yanga anakwenda kuangusha point 3. Wallahi na hapa na mwezi wa Ramadhani.
Pointi zote tatu.
kwenye hizi mechi mbili
Mechi tatu.
Nyie mmeshindwa kumfunga Young Africans, nani ataifunga? Hilo ndo swali. Simba mlikuwa na quality, mlishindwa kuifunga.
Kauliza kama kaiulize kamati ya masaa 72 Simba walishindwa kumfunga Yanga. Majibu.
Wanasema mlifunga mengi.
majibu kwamba hawafungi kwenye kamati.
Nimesema hivi, majibu kwamba Simba walishindwa kuifunga Yanga, kamati ya saa 72 wanayo.
Au alikama.
Mavala walisemaje kamati ya masaa 72?
Lilikuwa goli halali.
Ilikuwa ni goli.
Wale ndio wana majibu.
Sasa kabla hujatoka mimi swali langu la mwisho. Haya Matukio ambayo yanatokea kwenye football. Hii mechi yenu kama sio ya pili ya tatu, wanalalamika kwamba mnaweka vimiminika uwanjani.
Mnaharibu uwanja.
Mnaharibu uwanja. Arusha tuliona klipu, Zanzibar nadhani tuliona pia klipu. Hii ilipoje KISUGU?
Kwanza wanaotoa zile klipu sisi tunawapongeza sana.
Zile klipu ambazo
Wanaotoa zile klipu sisi tunawapongeza sana.
mnaonekana kama
Na kama kuna watu wa Simba wanafanya yale waendelee kufanya. Na ukishafanya yale wamrushia Ali Kamwe azipeleke kwa watu waweze kufanyaje? Kuna muda mwingine tunaweza tukapata matokeo kwa sababu ya psychological, kwamba watu wanaharibiwa psychology. Wakiziona baadhi ya wachezaji wa timu pinzani vile vitu, wanahisi tayari sasa tumeshafanyaje? Tumeshafungwa.
Mind game mnaita.
Sio umeelewa vizuri? Kwa hiyo kwanza sisi tunawapongeza wale watu ambao wanachukua zile clip na kule ambako wanapoweka kufanyaje? Kuzituma. Kwa hiyo tunampongeza Ali Shabani Kamwe aendelee zile clip kuzitoa, waniofanya waendelee
Unaunga mkono mambo ya ulozi.
Mwenyezi Mungu katika aya moja anasema lam yakuni alladhina kafaru min ahli alqital.
Maana gani?
Uchawi upo. Uchawi upo. Sasa kama tunaloga, tusipologa, lakini uchawi upo. Mungu anasema kul a'udhu birabbin nas. Ndani yake wamesema wameshalla wasiwasi hannas. Uchawi upo.
Na uliona ile taarifa kwamba uwanja wa Zanzibar umekuta umeharibika zile nyasi.
Na ndio maana jana Azam Na ndio maana jana Azam hata kwenye vyumba hawakuingia.
vimiminika vile. Wote hawakuingia.
Pia walikataa.
Yaani sasa hivi mnaogopana.
Hivi wewe na kuingia akilini, baba mwenye nyumba apangiwe pa kulala na mpangaji?
Azam ndo alikuwa mwenyeji lakini.
Wewe unavyoamini kwamba Azam na Yanga timu gani kubwa? Wapi ambapo unaamini Azam na Yanga wakienda Azam anakuwa iko juu zaidi kumpita Yanga?
Kwenye pitch
kokote nchi hii Simba na Yanga ni wakubwa kuliko timu nyingine yoyote. Neno la ugenini litakuwepo kwa mujibu tu wa kanuni.
Kwa hiyo jana
tu linabaki kuwa nini?
Jana bwana Yanga umeogopa Azam.
Kwa mara ya kwanza.
Niwashukuru sana waandishi wa habari.
Asante KISUGU.